Kwa jina naitwa Mohamed Kombo Hamadi, mwenyekiti kamati za uvuvi wilaya Wete na ni mjumbe wa mkutano mkuu mkoa, yani ni makamu mwenyekiti. Kiukweli kasa, namtaja mara mbili kasa kama kasa. Kwanza wavuvi ama jamii tunampenda sana kumla, lakini kasa ana matatizo yake. Kwa sababu tukasema kwa nini kasa na matatizo? Kasa kuna aina nne za kasa. Kuna kasa mtumbi mwenye shingo refu, yule kasa ana sumu. Alafu kuna kasa ng'amba mwenye magome makubwa, yule kasa ana sumu. Alafu kuna kasa king'amba, huyu kasa yuko vizuri na kasa wa kawaida, ukimwona ni kama king'amba, lakini anakuwa sana kasa huyu. Lakini tamaa za kibinadamu, hatujui kasa athari zake ni zipi. Twaona wote ni kasa na kasa ni kasa, twanchukua kasa twanchinja kwenye mwitu, twanchukua nyama twenda wauzia jamii. Hapa ndio panapotokea tatizo. Lakini mtu akimwona kasa bado hajachinjwa, anajua kama huyu siye yule kasa tunayemzoea kumla. Kwa nini serikali itukataze kumla kasa? Wanyama hawa wanapotea kwa kila mwaka, wanaondoka mpaka watafikia kasa hakuna tena asili ya wanyama kasa katika visiwa vyetu vya Zanzibar na Tanzania ama na duniani kwa pamoja.
Fahamisha kidogo, ili pengine samaki huyo asiwe na sumu, aandaliwe kivipi hadi kufikia katika mazingira ya kuanza kuliwa?
Sumu ya kasa nkilozoni, huwezi ukasema wiavye katika mwili wa kasa. Ni sumu ambayo kuwa haimo katika nyongo. Kasa wowote anayeua, yule kasa mwenyewe anajimwagia sumu ye mwenyewe. Na ndiyo kasa ukimwona kama kakonda sana, basi ujue kuna vipumba fulani kwenye bahari tunaita uyoga ule wa kijani au blue, kaula ule, kwa maana hiyo katengeneza sumu ndani ya mwili wake. Ili kasa asikuue, ukimwona huyu simuamini, basi usimle kasa. Lakini hakuna ujanja wa kusema kama kasa huyu ni muandae vipi kama bunju ili sumu yake nisiipate. Na kasa wowote yule mwenye athari ya sumu, unapompika ile supu yake inakuwa kijani, sio inakuwa kama ile ya kawaida, inakuwa kijani kabisa, basi ujue kama huyo ile sumu imo.
Mimi jina langu naitwa Fakihi Chande Faki, ni mkazi wa Wete Utaani. Hili tukio ambalo limetokezea hatujathibitisha moja kwa moja, lakini tumesikia kwamba ni misiba iliyotokezea, ni watoto wamepata athari kutokana na kula kasa. Hili tatizo kwa kweli limetusikitisha sana kutokana na matokeo haya ambayo yametokea mara kwa mara ya kasa kusikia kwamba ameua, na alafu kasa vile vile wameonekana kwamba wamekatazwa na serikali kwamba wasivuliwe, lakini bado watu wanaendelea kuwavua kinyemela, alafu wakawa wanawapa watoto kula kasa. Mtu kama kaamua kuvua kasa, basi bora ale peke yake, ajijue mwenyewe peke yake, asishirikishe watoto, kwa sababu kasa tayari washaleta madhara sana. Lakini bado Wazanzibari tulio wengi au Tanzania tulio wengi bado hatujakoma na matokeo ambayo yanatokea. Kwa hiyo jamani, tuache mara moja, tuwahifadhi kasa, tusiwale kasa. Tukishaambiwa ni hifadhi, basi tuwahifadhi ili kasa na wao iwe ni kama wamekuja watalii wapate kuona kasa kwa urahisi zaidi. Lakini kasa wamepotea, na wapoteaji wakubwa waliosababisha kupotea, na sisi tunachangia kwa sababu tunawala sana na halafu wanatuletea madhara. Jamani, tuacheni, hata kama tunasema kasa ni mtamu sana, lakini jamani tuwasamehe kasa.
Tokeo ambalo kuwa limetokea kwa wananchi, je, vipi wataendelea kula nyama aina ya kasa?
Ndio kwa kweli, kwa ninavyohisi, kwa watu walivyokuwa ni wakaidi na wanavyopenda kula kasa, basi naamini wataendelea kula kasa, kwa sababu nikupe mfano mmoja. Watu husema kula bunju, bunju asiliwe, kwa sababu watu wanasema bunju anaua, lakini watu wanakula kama kawaida, ni kitu cha kawaida, ni samaki wa kawaida. Kwa hiyo mimi naamini na hawa kasa hawatoacha kula watu, kwa sababu wamesikia kama amekula. Baadhi ya wengine, mimi sikudanganyi, huko udogoni kwangu huko zamani ilikuwa nyumbani kwetu sisi analetwa kasa kwa maana ya kasa, lakini mimi mwaka niliosikia tu kama kasa anaua, basi mimi kasa nilisema amekasa basi.